إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. عباد الله، الله سبحانه وتعالى ameweka siri ya kufanikiwa mwanadamu katika kumtii yeye na kumtii mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Bali ili mwanadamu aishi vizuri katika huu ulimwengu na kesho alipwe pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kutokamana na yeye atakavyoishi katika hii dunia. Ikiwa ataishi kwa kutenda yale aliyomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata mtume wake sallallahu alaihi wasallam, basi abashirie kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kinyume cha hivyo, fala yalumanna illa nafsahu. Ibadallah, Muislamu atakikana afanye amali njema katika maisha yake yote, na kukikaribia mausimu wa kheri, Muislamu atakikana zaidi achangamke katika kufanya amali njema. Hakuna shaka kuwa kila Muislamu afahamu kuwa twaishi katika mwezi huu ambao ni mmoja katika miezi ya hurum, na twakabiliwa na mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam masiku 10 yake ya mwanzo ameyazungumza na kuyasifu kuwa ni bora katika masiku ya mwaka. فعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل أيام السنة أيام العشر، يعني من ذي الحجة. رواه البزار وابن حبان. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yamekuwa bora kabisa katika masiku yote ya mwaka masiku 10 ya mwanzo ya Dhul-Hijja. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake akaapa kwa masiku haya 10 kwa utukufu wake. Faqala jalla wa ala: wal fajri wa layalin ashr, yani al-ashr min Dhul-Hijja. Na bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuapa isipokuwa kwa kile ambacho ni kitukufu mbele yake. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuyaeleza masiku 10 haya matukufu, fi hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala: Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min ayamin العمل الصالح فيها أحب إلى الله من أيام العشر، يعني من ذي الحجة. Hakuna masiku ambayo amali njema zapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko masiku haya 10. Qalu wala aljihadu fi sabilillah, qala wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishai, rawahu al-Bukhari. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, amali njema ni bora mpaka kupigana jihad fi sabilillah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo, ni bora kuliko hata kupigana jihad fi sabilillah, isipokuwa yule aliyetoka na nafsi yake na mali yake kisha asirudi na chochote kwa watu wake. Bimaana akatoka kwa nafsi yake na mali yake akauawa kwa maadui, kusirudi chochote nyuma, huyu peke yake ndiye atakuwa mbora kuliko yule mwenye kufanya amali njema katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyasema haya maneno atuhimiza sisi kukithirisha ibada katika masiku haya. Ma min ayamin al-amalu salih, na hapa yaingia kila amali njema ambayo Muislamu aweza kuifanya, ajibidiishe na kujaribu. Wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ajaribu kwa kadri anavyoweza, kila amali anayoweza kuifanya aifanye katika masiku yale 10 kama alivyoyasifu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، katika ibada ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizifanya katika masiku haya 10, pamoja na kuwa Muislamu ahimizwa kufanya ibada za aina yoyote katika masiku haya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi na kusema ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah, hakuna masiku ambayo amali njema yapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko haya masiku 10. عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قلنا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم 9 ذي الحجة. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafunga masiku haya 9 ya Dhulhijja, kwa sababu siku ya 10 itakuwa ni siku ya Eid na haijuzu kwa Muislamu kufunga. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga masiku haya. Wasuila al-allamatu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala عن الذين يقولون ببدعية الصيام في هذه الأيام، فقال هذا جاهل يعلم. النبي صلى الله عليه وسلم حث بالعمل الصالح في هذه الأيام، فقال العمل الصالح. Ibn Baz rahmatullah alayhi aliambiwa kuwa kuna baadhi ya watu wanaosema kuwa ni uzushi kufunga katika masiku haya, akasema huyu ni jahil, ataka aelimishwe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi na kusema ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah, akataja amali njema, na amali njema yaingia ndani yake pia siyam. عن أبي قتادة رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيام يوم عرفة فقال يكفر السنة الماضية والباقي، رواه الإمام مسلم. Katika ibada tukufu zinazopatikana katika masiku haya 10 ni kufunga siku ya 9 ya Arafa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam Alipoulizwa kuhusu Arafa akasema husamehewa mja anayefunga siku kama ile mwaka uliopita dhambi zake na mwaka utakaokuja. Na hii ni fadhila kubwa, lau kama Muislamu hatawacha fursa kama hii. Ibadallah, katika ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezihimiza sana, at-takbir wat-tahlil wat-tahmid, kukithirisha takbira katika masiku haya 10, na kukithirisha alhamdulillah, na kukithirisha kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa la ilaha illa Allah. فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام أعظم عند الله وأحب إلى الله سبحانه وتعالى العمل فيهن من هذه الأيام، فأكثروا فيها من التهليل والتكبير والتحميد. رواه الإمام أحمد. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna masiku ambayo amali njema ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala apenda zaidi kama masiku haya 10. Basi kithirisheni katika masiku haya kuleta takbira, mukithirisha kuleta tahmid, na mukithirisha kusema la ilaha illa Allah katika masiku haya, kwa sababu ni miongoni mwa bora wa amali njema ambazo Muislamu atazifanya. Ibadallah, miongoni mwa ibada tukufu ni ibada ya kuchinja, na ibada ya kuchinja kwa mwenye uwezo, ala alqawl arrajih, ni wajib juu yake kuchinja udhiya siku hiyo. Na amali kama hii ikiwa Muislamu ametiania kuifanya, basi asikilize adabu aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada hii. An Ummi Salama radhiyallahu anha qalat: qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: idha dakhalat al-ashr wa arada ahadukum an yudhiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yakianza kuingia masiku haya 10 na akawa mmoja wenu ataka kuchinja, fala ya'khudhu min sha'rihi wala dhafrihi shay'a, asikate chochote katika nywele zake wala asikate kucha zake. Walhadithu rawahu al-Imam Muslim. Kwa hivyo kwa yule aliyeweka nia kuwa biidhnillahi ta'ala atachinja udhiya, basi ajue ikiingia tarehe 1 haruhusiwi kisheria kukata kucha wala kuondoa sehemu katika mwili wake mpaka atakapochinja siku ya Idi. Na hizi ni ahkam, na ziko ahkam nyingi zinazofungamana na udhiya, atakikana Muislamu azisome kabla ya kuifanya ibada kama hii. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.